Aya, watu wa Kinamba hamjambo? Moriega. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani nione watu wa Kinamba na Naivasha. Basi kwanza mimi nataka niwashukuru sana watu wa Kinamba na Naivasha kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asante tena kwa sababu tangu tuchaguliwe sijapata nafasi ya kufika hapa. Ndio nikasema leo lazima nikuje niwaone uso, na kwa sababu mlitupatia nafasi ya hii barabara, si mnajua nilikuja hapa kwa Jane, mjumbe wenu pale Maraigushu. Hii barabara siku hiyo ilikuwa, niliwaambia ni kama ile barabara ya kwenda mbinguni, ilikuwa na kazi mingi sana, ilikuwa na matope na nini na nini. Tukakubaliana na nyinyi 2019 ya kwamba tutajenga hii barabara. Leo mimi nimekuja hapa kuianzisha rasmi, imekamilika. Si tunashukuru jameni? Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Naivasha kwa kura zenu, mlitupatia kura zenu, mkatupatia MCA, mkatupatia mjumbe, mkatupatia governor, mkatupatia senator, mkatupatia women rep. Mimi nasimama hapa kusema kwa watu wa Kinamba na watu wa Naivasha, asanteni sana. Mimi nataka nikubaliane na nyinyi ya kwamba mbali na hii barabara, tulisema hii barabara kwa sababu wengine wenu mnataka kwenda mpaka mvuke ng'ambo ile, tunajenga sasa kuanzia Njabini mpaka Getora. Hiyo barabara pia tutasukuma iendelee na pande hiyo, na ile ya kutoka Machinery tunataka kulete mpaka hapa Gilgil. Hiyo pia katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka bilioni 60 ya mabarabara zetu tuzikamilishe ile zote tulianzisha. Tunakubaliana? Vile vile mambo mengine mengi leo, najua viongozi wengine tuligawana kazi, nimetuma Rigathi aende show kule Nakuru na Susan na wengine. Mimi nikasema nikuje hapa nipangane na nyinyi pande hii, si ndio? Kugawana kazi ni mzuri ama namna gani, watu wa Kinamba? Jambo la pili, mimi nataka tena niwashukuru kwa sababu tulikubaliana tukimaliza uchaguzi kazi ndio itaendelea, kitendawili haitaanza. Si tulikubaliana kitendawili haitaanza, ni kazi ndio itafanya nini? Ndio kazi itaendelea. Niliwaahidi ya kwamba kwa sababu masomo ni ya muhimu kwa watoto wetu wote, na tulikuwa na matatizo makubwa ya waalimu shuleni, nikawaambia tutaongeza waalimu. Januari mwaka huu tumeajiri waalimu 35,000 Kenya. Saa hizi tunaendelea tena na kuajiri waalimu wengine mwezi huu, waalimu 20,000, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wakienda shuleni kuna mwalimu, kwa sababu elimu ni ya muhimu, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na hakuna elimu ya mtoto mkubwa ama mtu mkubwa ama mtu mdogo. Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana mambo ya masomo yetu ya TVET. Pale tumeweka pesa ya walimu wengine 1,700. Tunataka hawa vijana wakienda kwa Technical Training College wasome ufundi, wasome teknolojia, wasome taaluma zile zingine, kuwe na waalimu, na vile vile tumewaongezea pesa ya basari ndio watoto wengi hasa wa kutoka jamii za chini wapate nafasi ya kusoma katika Technical Training College ambazo tuko nazo. Vile vile tumeongeza pesa ya university ndio watoto wote waende university, na tumekubaliana ya kwamba university hatutoi tena pesa kwa university, tunapatia scholarship kila mwanafunzi, ndio kila mtu aende na pesa yake kwa mfuko katika university. Tunaelewana jameni? Jambo la tatu, tumekubaliana ya kwamba kilimo ni jambo la muhimu, na tumekubaliana hapa Nakuru tunajenga mambo mawili ya muhimu. Tayari tuko na industrial city ya hapa Naivasha, tulikuwa na eka 1,000. Saa hizi tumeongeza ekari zingine 5,000, tunakamilisha kununua. Leo asubuhi, leo tumekuwa na watu wa Afri Exim Bank wametupatia shilingi Bilioni 30 ya Industrial Park ya Naivasha, kwa sababu tulikubaliana shida kubwa ya Kenya ni ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Si vijana wengi wako nyumbani hawana kazi? So tulikubaliana shida ya Kenya kubwa ni ajira, na lazima tuwe na mpango ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata ajira wakimaliza shule, na ndio sababu hiyo tunajenga Industrial Park ya Naivasha, tunajenga Industrial Park ingine pale Njoro, tunajenga Industrial Park ingine Sagana, tunajenga ingine Eldoret, tunajenga ingine Isiolo, tunajenga ingine Busia, kwa sababu mimi nilisema tunataka vijana milioni 1 wapate ajira. Vijana wa Naivasha muko? Vijana wa Naivasha muko? Mbona sikii sauti yenu vijana wa Naivasha muko? Tulikubaliana vile vile tutakuwa na mpango ya housing, tutakuwa na mpango ya value addition agro processing. Tumekubaliana na county government ya Nakuru ya kwamba tukiweka hizo mpango yote, pia tutakuwa na County Aggregation and Industrial Park hapa Nakuru. Tayari tumetangaza kandarasi, imefungwa. Nitarudi hapa ili tuanzishe ujenzi wake. County government wameweka 250 million, mimi nimeweka 250 million kwa sababu tunataka hawa wakulima, mkitoa mazao yenu kule mashambani, kuwe na mahali mnaweza kufanya storage, mnaweza kufanya value addition, tunaweza kufanya processing, tunaweza kufanya manufacturing, ndio tuhakikishe ya kwamba mkulima hatapeliwi na watu mabroka. Muwe na mahali ambapo mnaweza kupeleka mazao yenu. Watu wa Kinamba, tunaelewana? Ama mnataka mabroka waendelee kuhangaisha nyinyi dunia hii? Si mnataka kila mtu awe na mahali ya kwenda kuendesha mambo yake? Tumekubaliana na mi nataka nishukuru gavana wenu. Tayari county government ya Nakuru wameweka pesa na mimi nimeweka pesa, kwa sababu tulisema tunataka kutumia kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Vile vile tumekubaliana katika ile hali ya kutafuta hii kazi ya hawa vijana pale katika hiyo County Aggregation and Industrial Park tutakuwa na agro processing, value addition, manufacturing, storage na mambo ingine hata ya cold room, na vijana hawa wenu ndio watakuwa wanafanya kazi pale. Tunaelewana vijana? Tumekubaliana ya kwamba tunaweka program ya housing. Nyinyi mnaona ya kwamba tuko na shamba kidogo ya kufanyia kilimo na kuzalisha chakula, na tumesema ili tusiendelee kukatakata mashamba yetu, tunataka kupreserve mashamba kwa sababu watu wanaongezeka, lakini ardhi haiongezeki. Si ni kweli? Ama ardhi inaongezeka? Si imekwama tu hapo, kama ni eka 2, ukipata watoto wawili anakatana, inakuwa eka 1, inakuwa nusu eka, ikienda huko. So tumesema ili tusiharibu mashamba yetu na kukatakata, tunaweka program ya housing. Hapa Nakuru tumesema tunaweka program ya housing ya houses 20,000 katika Nakuru County, na hiyo houses 20,000 tunahitaji vijana 50,000 watakaofanya hiyo kazi. Vijana wa Maraigushu, mko tayari? Tuko pamoja? Mko ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Eh? Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema wera ni wera? Ama tulisemaje Maraigushu? Tulisema ati tulisema? Si tulisema wera ni wera? So tunakuja hapa hivi karibuni tukipitisha hii budget, tayari imepita, tutakuja tuanzishe hiyo mradi, hawa vijana wapange mambo yao ya ajira, kwa sababu tunataka kila kijana ajisimamie, asimamie familia yake, na kila mtu awe na pesa mfukoni, kwa sababu anaenda mahali anafanya kazi. Vile vile tumekubaliana hakuna haja, na mimi nataka niwaambie Wakenya, hakuna haja ya kuagiza vitu kutoka Ulaya, sijui Marekani, sijui China, vitu ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya. Ama namna gani? Ndio nimesema kwa hii budget hakuna kulete tena sijui desk, sijui kitanda, sijui meza, sijui kiti ati kutoka China, sijui kutoka Marekani, sijui kutoka wapi. Tuko na vijana hawa kutengeneza kitanda, jameni, si ni randa, nyundo, Msumari na mambo inaisha. Iko haja ya kwenda mpaka Marekani ati kwenda kutafuta kitanda? Ndio tumesema tukienda mbele, manufacturing ndio imerudi nyuma Kenya, ili tuhakikisha kwamba manufacturing inasonga mbele. Mambo ya furniture hakuna tena kuleta kutoka nje, tunatengenezea Kenya. Simiti tuko na viwanda ya kutosha ya kutengeneza Kenya. Chuma tuko na viwanda ya kutosha, tupanue hizo viwanda, vijana hawa wapate ajira, wasijisimamie na tutengeneze mali yetu hapa Kenya. Hakuna haja ya kwenda kutangatanga na kutafuta vitu ambayo tunaweza kutengeneza hapa. Ama vijana mtashindwa kutengeneza kitanda jameni, na randa na nyundo? Mtashindwa? Si tutatengeneza factory kubwa hapa na tuendelee. Mwisho, tulikubaliana ya kwamba lazima tupunguze gharama ya maisha. Si tulikubaliana hiyo? Ama hatukubaliana? Na tulisema kupunguza gharama ya maisha, tunaanza na kupunguza gharama ya chakula. Na kupunguza gharama ya chakula sio kuweka sufuria kwa kichwa, ni kusaidia wakulima waende shambani, watuzalishie chakula, chakula ipatikane ya kutosha, ndio tuondoe aibu ya njaa. Ama iko dawa ingine ya njaa? Si ni wakulima tuwasaidie? Ndio tumepunguza mwaka huu. Tumetoa mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Mwaka huu niliwaahidi tumelete mpaka shilingi 3,500. Hiyo ndio ilikuwa hatua ya kwanza. Saa hizi tunaongea na wale ambao ni suppliers. Mimi nataka nirudishe tena chini hiyo mambo ya mbolea mpaka ifike shilingi 2,500. Ndio kila mkulima apate nafasi ya kuzalisha chakula, tuweze kuondoa njaa na mkulima aweke pesa pia kwa mfuko. Nyinyi mko tayari ama hamko tayari, watu wa Naivasha? Watu wa Nakuru mko tayari ama hamko tayari? Tuko tayari? Tatembea barabara hiyo pamoja? Na ndio mimi nataka niwaambie, mimi nawashukuru wakulima wa taifa letu la Kenya. Ukitembea kila mahali katika Kenya, utaona vile wakulima wamefanya bidii, kwa sababu tulisaidiana na wao, tukawapatia mbolea, Mungu akatujalia mvua. Mwaka huu tutakuwa na chakula ambayo haijawahi kuonekana Kenya. Na tunangojea tu miezi 2 tutoe chakula shambani, tuendelee na taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Wengine wanataka kutufanyia maandamano. Hata ukiweka sufuria ufanye maandamano siku ngapi, bei ya unga itarudi chini? Bei ya unga itarudisha chini na maandamano na kuvaa sufuria kwa kichwa? Si itarudisha na bidii ya wakulima na usaidizi wa serikali? Hiyo ndio mpango tuko naye, na nawaambia wakulima wa taifa letu la Kenya, asanteni sana. Wakulima wamezalisha mpaka ikapita ekari 200,000 mpya imetumiwa na wakulima wetu kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mambo ya unga, mambo ya chakula, mpango yetu iko sahihi na tutahakikisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha, kwa sababu inapunguzwa na mpango, haipunguzwi na maandamano. Tuko pamoja jameni? Neguo kana tiguo? Tumekubaliana? So hiyo ndio mpango yetu, na mimi nataka niwaeleze watu wa Nakuru, sisi tumesimama imara. Mliona juzi walifanya maandamano Ijumaa iliyopita ile ingine, watu saba wakakufa. Wamefanya maandamano juzi, watu nane wakakufa. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na hii maandamano? Mnataka tuendelee na hii maandamano? Mimi nataka niwaambie, maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. Haiwezekani. Mtu huyu wa kitendawili alilete fujo, akalete mapinduzi, watu wakakufa kule nyuma. Akakuja akahangaisha mzee Kibaki, mara choo, mara sijui nini, mara carpet. Mpaka mzee akashindwa kufanya, akafanya kazi, lakini kazi hiyo haikuendelea vile ilikuwa inatakikana. Ndio huyo amekuja akachanganya Uhuru, ile mambo yetu ya Big Four ikapotea, tukaenda BBI, sijui nini nini, mpaka tukaingia madeni. Saa hii tuko na deni ya 9 trillion. Saa hii amekuja hapa tena, ndio huyo ameanzisha fujo. Amelete fujo, mliona vile mali iliharibika Nairobi.
Mkaona vile watu wamelete vijana wamelipwa wafanye fujo. Mnataka tuendelee hiyo barabara? Mimi nataka nimwambie Bwana Raila Odinga, uchaguzi iliisha tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Huwezi kutafuta uongozi wa taifa letu la Kenya kutumia damu ya wananchi, maafa ya wananchi na kuharibu mali ya Kenya. Hiyo haiwezekani. Na hakuna vile utabadilisha Kenya kwa hiyo barabara unaenda. Na hiyo barabara umeenda, mimi nataka nikuhakikishie, mimi niko na wewe macho kwa macho, tutakutana. Haiwezekani, we cannot accept. Ama namna gani jameni? Tunaelewana watu wa Nakuru? Ati wanasema ya kwamba wanataka kutulazimisha. Ati hasira yao kubwa ni kwamba mahali ambapo walikuwa wanafikiria hatuwezi, walikuwa wanafikiria wakulima wetu hawawezi kuzalisha chakula. Saa hii wameona imebaki miezi 2 chakula ipatikane, wanatuletea makelele, wanatuletea maafa, ati njaa. Mi nataka niwaulize, hiyo njaa itamalizwa na maandamano? Kuharibu mali ya wananchi ndio itamaliza njaa? Watu waache kutusumbua bwana, na waache hiyo mchezo. Na mimi nataka nimwambie huyu bwana, kama ni maandamano tutakutana, kwa sababu hauwezi, you cannot use extrajudicial means, extra constitutional means to look for power in Kenya. There is a constitution, there is an election, the people of Kenya went to election, they elected a government. If you want, angojee tukutane 2027, ni munyoroshe tena. Ama mnasemaje? Ati wanataka kutulazimisha ati tuwagawie serikali. Mimi nataka niwaulize jameni, mnataka tena serikali ile ya handshake ya kusumbuana na ukora na ujinga? Hapana, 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 hapana. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Na mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, jameni, wacha niwaulize. Mpango tuko naye ya hawa vijana. Tayari ile ajira tumeleta ya walimu. Niliwaahidi ya kwamba tutapanga hii kazi na kazi hii itasonga mbele. Mimi nataka niwahakikishie, mimi nitakaa ngumu. Hawa nitawakalia ngumu, kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote. Kenya si ya maandamano. Na tunataka hawa watu wa maandamano watuambie, ili maandamano isemekane imefaulu, watu wangapi wanapaswa kukufa, watu mali kiasi gani inapaswa kuharibika, maafa kiasi gani inafaa kuwa imefanyika. That we will not accept. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Nyinyi mnasema tupange maendeleo ama mnataka tuingizwe kwa hii maandamano jameni, watu wa Kinamba? Tufanye maendeleo? Hebu nione wala wanasema tuendelee na maendeleo. Tuko pamoja? Na hapo ndio nimekwama. Nimekwama. Nimekwama hapo. Nikae hapo? Nikwame hapo? Kabisa. Hawa watu niwakalie ngumu. Bas sasa mmenipatia ruhusa, nitawakalia ngumu, watashangaa. Na wakiniuliza nitamwambia watu wa Kinamba waliniambia niwakalie. Ama namna gani? Si nyinyi ndio mliamka mapema mkapiga kura? Mkanipigia na Riggy G na huyu Jane na hawa wengine wote. Ati sasa wanataka kutuletea kisirani, na mimi nataka nimwambie huyo bwana, pengine kama utafanya maandamano utafanya kwako, na kama kuna mahali utachoma, utachoma kwako. Hakuna mahali utachoma tena Kenya hii. Kwenda uchome kwako, kwenda ufanye ile unataka kufanya kwako, lakini hapana kwa Wakenya wengine. Sijui kama tunaelewana. Yes, hapana. Hiyo imetosha. Hiyo imetosha. Ama namna gani? Wacha niwakaribisha hawa viongozi wengine tu watusalimie. Si nianze na mrembo.